Okay, hapo unaifata Radio PGC ITV USA FM Lancaster, Pennsylvania. Mimi ni Jean Baptiste Paluku Muluveria na mke wangu ni Janete Masika. Tunawasalimu na kuwatakia amani na salama kila siku na siku zote. Nakwambia kwamba leo tunaenda kujifunza namna gani tunaweza kuwa tukisoma Biblia siku yote, kusoma Biblia yote kwa siku moja ama kwa wiki, kwa siku moja, surtout kwa siku moja, kwa sababu mimi ninaisoma kwa siku moja. Na utajiuliza, vitabu 66 anavisomaje kwa siku moja? Inawezekana. Unajua, kikubwa ni kujua nukta nani, yani teme kubwa katika chapter yenyewe umesoma ama ndani ya kitabu kile ambacho umesoma. Wakati unaposoma, lengea mambo masehemu kubwa kubwa ambazo ile chapter inalengea, inazungumzia nini na iko inalenga nini, mwanzo yake na katikati inaongelea mambo gani na inaishia wapi. Hapo ndo unaweza kusoma Biblia yote kwa siku moja, utaelewa kabisa kabisa kabisa. Nitasema tena asante, asante na Mungu akubariki. Mimi uniita Apostle Jean de Baptiste Paluku Moloveria na mke wangu ni Janet Masika. Basi Mungu akutendee mema pale unaponisikiliza na kunifuata. Lakini nitatembea katika njia hii, nitatembea na njia ya Kiingereza, lakini nitatafsiri kwa vile niko natembea, nitatafsiri vile vile wakati niko natembea na niko natafsiri wakati niko natembea katika mafundisho na niko natafsiri katika lugha ya Kiingereza. Nikitafsiri nitasema kwa Swahili, nikisema kwa Kiingereza nitasema kwa Swahili, ili kwamba sote tuelewe haraka kwa siku, kwa nafasi moja. Basi kama vile nilivyokuwa nakwambia kwamba tutaenda kusoma Biblia mzima, na kabla tusome ama tuanze usomi wetu, tutaanza na maombi. Baba, katika jina la Yesu tumejiweka mbele yako ili kwamba tupate kuweza kutafakari maandiko matakatifu, neno lako, maana neno lako linavuviwa na wewe. Ulivuvia neno lako ama kufunulia neno lako ama kupulizia neno lako kwa watu na watu wakaandika. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Kwanza Biblia inaanza na kitabu katika Agano la Kale, inaanza na kitabu kya